Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV, Francis Jumanne mbele za kamera na aliyopo nyuma ya kamera ni Al Adolf Mnyama ambaye leo tupo naye katika uskani yetu au katika mazingira yetu. Yes, tupo pamoja na ndugu yangu hapa ambao unakwenda kumjua kwa namna moja au namna nyingine, mimi labda naweza nikamwita ni shujaa au mwamba. Lakini kabla tujaendelea, kwako wewe mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu popote pale ulipo. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Mambo yanaenda?
Yanaenda.
Kwanza hongera na kwa ushujaa ambao umekwenda kuonyesha.
Ya, asante.
Okay, sasa hivi nikuite sijui bwana wa wake wangapi labda?
Wawili.
Kwa mpupuo yani.
Ya.
Okay, labda kwa majina yao na labda ungekwenda kufahamisha watazamaji ambao wanakwenda kutazama muda huu kwa majina yao.
Kwa majina ya wake zangu?
Yes.
Ya, mmoja anaitwa Teddy, mwingine anaitwa Rosa yani.
Okay, kuna tetesi ambazo labda zimeingia mitaani na kuita kwamba wewe ni shujaa kwa kuweza kuchukua jiko mbili kwa wakati mmoja, ambao labda watu wameguswa sana na kusema kwamba ni swala ambalo linatokea kwa wachache sana, na hao wachache wa namna moja au namna nyingine wanaitwa mashujaa. Unaweza kuwaeleza mambo gani?
Ya, mimi kwangu mimi. Ya, unajua mimi brother, mimi brand sawa?
Ndio.
Ya, kwa sababu mimi nataka brand na mimi pia ni brand. Ila niliona yani kitu mojawapo ya mimi kuwaoa hao wawili. Ya, yani brand yangu ilikuwa bado iko chini sana.
Yes.
Sasa nikafikiria nikajua hiki kitu nikifanya lazima brand itapanda. Kwa hiyo nikafanya kazi na wazazi wangu wakasapoti, ya mambo akaenda.
Okay, labda nikupe hongera kwa kuonyesha brandi zako, kwa kukuza brandi yako kwa namna moja au namna nyingine kwa ajili ya kuchukua jiko mbili. Okay, labda unaweza ukatuambia moja kati ya binti zako ndo brandi, lakini pia mwingine hana brandi zaidi sana, tuseme vile hajajulikana zaidi sana. Ilikuwaje, kwa nini labda hujachagua watu wa brandi ukaupo umechagua mmoja wapo wa brandi?
Yani hapo mimi yani ndo nilivyotaka mwenyewe. Ya, nimepima uwezo. Yani ambaye ataweza kuvumilia. Yani nataka nibadilishe maisha ya watu. Ya, nataka nimtoe yule ambaye alikuwa ana brandi, awe na brandi. Na yule ambaye alikuwa na brandi apungue brandi, ndo nataka mimi.
Okay, kabla ya kuamua jambo hili kuna mambo ambayo labda kuna mtu ambaye labda umemshirikisha kufanya jambo hivi au labda aliyekushauria au kuamua jambo hilo?
Hapana. Ya, kuna vitu ya nimeshauriwa na marafiki zangu ya. Ila so vitu kabisa eti muhimu nini. Ya, ni vitu vidogo tu. Ya.
Okay, labda unaonaje kabisa kwa siku hizi chache ambazo labda unaishi nao, unaonaje maisha ya ndoa wewe kama wewe, maana watu walioishi kwenye ndoa waga wana mambo mengi sana.
Ya, kwanza nikufahamishe kitu. Wake zangu mimi hawajatoka ndani yani. Ya, hawajatoka ndani. Ya.
Okay, tutarajie lini labda watatoka ndani, maana hivi ndio kipindi cha maandalizi na unaandaaje kabisa wake wako kutoka ndani kabisa?
Watatoka Jumapili. Ya. Nawakaribisha watu hapo, kutakuwa kimbembe kweli. Maana mimi mwenyewe najikubali na pia nakubali wake zangu. Ya, kwa hiyo ukitaka kunijua kwa mimi ni nani na wake zangu ni nani, fika hapo. Ya, utajua brand yangu ni ipi, wewe fika tu.
Kwa hiyo ni mabrandi sasa hivi, jina limekuwa zaidi sana kutoka kwenye ngazi ya chini na kupanda juu.
Unajua mimi zamani nilikuwa naitwa tu Visco, ila kwa sasa hivi naitwa Visco OG.
Visco G.
Yeah.
Na maana baada ya kuchukua jiko ndo jina iko imebadilika ikawa OG.
Yeah, imeongezeka ikakuwa Visco OG. Yeah.
Sasa bana Visco OG, kuna kitu ambacho labda tunatamani tujue kwa ukina, maana kuna mioyo ya watu ambao labda tunatamani wafahamishe kwa jumla. Nasikia hivi katokea labda kuna mtu mwingine ambao labda au mwanamke mwingine ambao unaweza kaoa ukafika mpaka kwenye idadi ya wake watatu.
Mimi
Ina maana kwa sasa hivi umeishia kwenye hao wake wawili tu.
Ya, nimeishia kwanza hapo.
Okay bana, asante kwa muda wako. Tulichotamani kujua ni namna ya maandalizi ya sherehe yamekaaje, na hivyo ambavyo umewaambia watazamaji kwamba Jumapili patakuwepo kimbembe au kimbunga kabisa cha sherehe, na sisi kwa watazamaji ambao wanakwenda kutufuatilia muda huu wanasikia hiyo na watakuwepo katika eneo la tukio. Na mwisho kabisa, labda una neno la kuwatakia watazamaji ambao labda wanakwenda kutazama muda huu, neno yote ile, basi unakaribishwa.
Ya. Sema mimi nawaambia watazamaji ya waendelee kufuatilia TV, pia akaunti yangu mimi ambayo nimefungua mpya. Kwa sababu si brand imepanda na jina si imepanda. Ya Visco OG, waendelee tu kufuatilia Facebook, TikTok wataniona. Ya.
Okay, asante sana na naamini wafuatiliaji watakwenda kufanya kama unavyokwenda kusema. Na mwisho kabisa, kabla hatujamaliza kipindi chetu, kwako mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu popote pale ulipo. Bye bye.